Hapa tunataka kupika sambusa leo, na hii nyama nimeipika toka manake before kama jana yake, lakini ni kilo 1 hii ya nyama. Nimetia chumvi, uzile ama bizari nyembamba na pilipili manga na kitunguu thomu na tangawizi tu na chumvi kwa ajili ya kutesti. Na hiyo chumvi nimetia kijiko kimoja kikubwa na nusu cha kijiko kikubwa kile kiwe na nusu, lakini kwa kutesti. Na hapa tuna carrot, pilipili fresh hizi. Huu ni unga wa mchele, ukipenda tunakuja kufungia sambusa zetu. Na huu ni unga wa ngano ambao wa kufanyia gundi. Na hivi vitunguu vyetu tumevishavikata kabisa. Na hivi vitunguu, mazali nyama ni kilo 1, vitunguu ni nusu kilo tumetumia hapa. Unaweza kutumia pilipili ya aina yoyote ile mwenyewe unaopenda, hata pilipili ya mbuzi. Mimi napenda kutumia pilipili hizi kwa sababu freshi na zinanukia na zinaonesha zina. Nachanganya pilipili zetu na vitunguu hapa, alafu tunatia carrot. Na unaona vitunguu vyetu na carrot hatujazipika, usiwe na wasiwasi, hivi vitajipika wenyewe katika kuchoma sambusa zetu, na ndio maana zinafanya ile sambusa inakuwa very juicy, iko tasty, zina maji maji, inakuwa ni nzuri. Wewe mwenyewe ukijaribu utaona taste yake. Tia pilipili manga kidogo kwa sababu napenda, na chumvi ama supu Maggi, ile stock, ile chicken stock napenda kutumia mimi hapa. Nitatia ili kuongeza utamu, na hapa nitatia kama kijiko kimoja kikubwa. Hichi ni kijiko kidogo. Alafu nitachanganya. Na hapa mchanganyiko wetu uko tayari, tutachanganya kidogo kidogo. Mchanganyiko wetu uko tayari huu. Sasa tukate zile kaki zetu za sambusa tupate kufunga. Na huu unga wetu nimeukoroga na maji, ule wa ngano ambao wa kufungia, na huu unga wetu wa mchele ambao ukipenda. Na hapo tunakata kaki zetu. Tunakata tatu, lakini unaweza kukata hata nne, ni wewe mwenyewe vile unavyopenda. Japo mimi sikati vizuri, pengine wewe ukata vizuri zaidi saizi yake. Na tunachukua moja hapa, hizi nyingine kwa sababu zisije zikapata baridi, tunazifunika kwa kitambaa chetu hiki kuziweka vizuri. Tena tunaanza kutaka kufunga sambusa zetu. Na hiyo kufunga sambusa kuna design mbili ninazozijua mimi. Moja, unaona hivi, unachukua hii kona ya hapa, unaweka hapa, unapeleka huku, halafu unatia nyama yako hapa. Sasa ukishatia nyama yako ndio unaanza kuroli kama hivi unavyoona. Inategemea na wewe mwenyewe unavyoweza kuzuia hii nyama. Hapa mimi nimetia vijiko viwili. Na lakini hii nakuonyesha moja kwanza kabla sijatia ule unga wa mchele. Hivi, alafu unaanza kuroli yako. Mbili, tatu, nne, na huku umezuia tano, sita. Na hapa unatia unga wako. Na hapa hapa unavyoona kama hii umefanya kaki mbili, lakini ukitaka kuzidisha kaki ya tatu unazidisha, unakamata hapa, unazidisha Inakuwa tatu. Unaona? Tena unafunga ukiwa unapenda kuzikaki zaidi ziwe. Unga wetu wa huo unga wa mchele ambao nilisaga. Mimi nimesaga mwenyewe homemade. Unaweza, lakini unaweza kununua wewe. Mimi nimesaga mwenyewe mchele. Hapa unagaragisha mwenyewe na hizi zinakuwa crunchy. Ni kazi lakini zinakuwa crunchy sambusa zako zinazidi kuwa nzuri. Na hapa unaanza kufunga kama ile ndo kuonesha mwanzo step yake. Na kuonesha hii sasa, hii ya pili hii ya kutia, kwa sababu ya hii nafanya ya unga, na step yake ni ile ile nilikuonyesha mwanzo ya kufanya. Unazuia, unapeleka, unazuia tena, unapeleka. Na ukitaka sasa hapa kuunganisha tena nyingine, unaunganisha we mwenyewe, lakini ukipenda. Lakini kama hujapenda unafunga sambusa yako. Nitakuonyesha tena step nyingine ambayo pengine hiyo itakuwa easy kwako wewe. Unaweka hapa hizi kaki yako, unatia gundi hivi kwa urefu. Kuja niondoe kwanza hii. Alafu unatia nyama yako hapa, unatia nyama yako. Kusema kweli hii kwa mimi inakuwa ni very hard. Alafu unaanza na ukiona nini hapo unatia gundi ili usipate tabu ya hivyo, unazungusha na utaona nyama zinaanguka, unaweza kurudishia. Hii ni kazi kwa mimi, lakini kuna wengine wanaona bora hii kwa ufanyaji wake, kwa sababu hawawezi kuzizuia kwa mkono. Unamaliza. Na kama unataka ya tatu tena hapo kufanya tatu, unaunganisha tu hapa nini yako unaweka, lakini mimi naweka mbili kama hivi. Unafunga sambusa zako. Wala. Na sambusa zetu ziko tayari, unaona tutazichoma hizi. Tunasubiri tutengeze mafuta pale ya moto tuzichome, lakini hatuzichomi zote, tutaziweka nyingine. Na hapa tunataka kuchoma sambusa zetu, na moto ninaotumia ni moto mkali. Haya mafuta kama lita 1 nitakayotumia hapa kuchomea. Unaweza kuchoma hata kwenye fryer, lakini mimi nachomea hapa mara moja tu. Na sambusa zetu ziko fresh, hazijaingia ndani ya friji ama freezer ukaziweka ambapo zikawa ziko ngumu. Hizi ziko fresh ambapo nimezifanya sasa hivi. Kama ziko zimetoka kwenye friji, freezer sijui, inakuwa uwe mafuta yake yawe baridi hasa kama hivi. Mimi angalau nimeacha dakika 2-3 yawe baridi baridi, ambapo unatia, ukishatia mafuta unatia sambusa zako ili ziwe zinaiva kidogo kidogo, kwa sababu zipate kuiva na ndani. Kwa sababu kama unakumbuka vitunguu vyetu hatujavipika, vitunguu vibichi vinatakiwa navyo viive vitu kwa ndani. Sasa kama hapa mafuta nasubiri kidogo tu, sisubiri sana. Unaona hivi yashaanza kupata moto, naweza nikatia sambusa yangu moja. Unaona inaanza kuchemka. Na hii nyingine kama nilivyokuambia sizichomi zote mimi kwa kutokana hatuwezi kuzimaliza hizo sambusa tukizichoma zote.
Kama dakika 1.5 hivi unaanza kugeuza, unaona zinaanza kubadilika rangi sambusa zetu. Kama ni dakika moja, dakika 1.5 hivi. Utaona. Unaweza kuzigeuza geuza kwa sababu mimi unaliona karai langu liko bapa. Ukiwa na karai lile lilokuwa na kishimo ukichomea hizi utakuwa huna haja kugeuza kwa sababu zitakuwa zinaiva mote mote. Lakini mimi ndo lazima nigeuze mara kwa mara ili nipate rangi nzuri ya sambusa yenye kupendeza. Kwa sababu hivi unaona kama hivi unavyoona uivaji wake hapa katikati panakuwa panakolea, ile rangi inakata basi. Na sambusa zetu ziko tayari. Ukitaka tena kuzidisha rangi ya hapa, lakini mimi napenda hii rangi hii ya brown ilivyo, hii golden brown. Sipendi tena izidi hapa, kwa sababu na vile na hili karai letu wenyewe liko nini, tunazitoa sasa na tunazichuja hapa kwenye matishu ili ziache zipoe kidogo. Jiko huku tunazima. Na kama unataka kuchoma tena sambusa zako nyingine, unaacha hii mafuta ya poe kwanza, kwa sababu ili zipate kuiva vitu ndani. Lakini kuna tip nyingine, kama unachomea fryer, mimi huwa spozi na wacha lile pale kabla sijatoa zinaanza kunini, naanza kutia kidogo kidogo, na huku nikitoa moja moja. Sasa zinakuwa yale mafuta kama yamekuli hivi, yamepungua ile spidi yake ya moto.